Matano ambayo hautakiwi kabisa kumwambia mke wako kama mpo katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kama ni mwanaume, kuna mambo matano ambayo hautakiwi kabisa kumwambia mke wako, kwa sababu ni mambo ambayo yanaleta ukakasi na pia ni mambo ambayo asilimia kubwa ya ndoa nyingi ambazo zimevunjika ni kwamba haya mambo ni kichochezi kikubwa ambacho kimepelekea ndoa nyingi kuvunjika. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo hautakiwi kabisa kumwambia mke wako kama mpo katika ndoa. Jambo la kwanza ni kwamba kumwambia mke wako sababu ambayo ilipelekea kuweza kumuoa. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo hautakiwi kabisa kumwambia mwanamke jambo au sababu gani ambayo ilipelekea kuweza kumuoa, kwa sababu endapo kama utamwambia sababu ambayo ilipelekea kumuoa, basi ataanza kukuza kichwa na pia ataanza kujiona kwamba yeye ni fahari sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo hautakiwi kabisa kumwambia mke wako ya kwamba ulimuoa kwa sababu fulani. Na pia jambo lingine ambalo hutakiwi kumwambia mke wako ni kwamba kumwambia kwamba endapo kama mtagombana mtaachana. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo hutakiwi kabisa kumwambia mke wako ya kwamba siku mkigombana kidogo mtaachana. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo kamwe au katu katu hutakiwi kabisa kumwambia mke wako. Na pia jambo lingine hautakiwi kumwambia ya kwamba rafiki yake ni mzuri kuliko yeye. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo wanaume wengi hukosea kuambia wake zao, lakini nikwambie kwamba hili ni jambo ambalo hautakiwi kabisa kumwambia mke wako ya kwamba rafiki yake ni mzuri kuliko yeye. Na pia jambo lingine la nne, kumwambia ya kwamba ndugu yake au dada yake au mdogo wake ni mzuri kuliko yeye. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linaleta ukakasi katika ndoa, kwa sababu mwanaume anapoanza kusifia au kumwambia mke wake ya kwamba ndugu yake ni mzuri kuliko yeye, huwa inaleta ukakasi ambao unaweza kupelekea mwanamke akaanza kujisikia vibaya. Na pia jambo lingine la tano ambalo hutakiwi kumwambia mwanamke ni kwamba sababu ambazo zilipelekea au sababu ambayo ilipelekea kuachana au kuwasifia wanawake ambao kutoka nao. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo hutakiwi kabisa kumwambia mwanamke ambaye uko naye katika ndoa, yaani una kumwambia ya kwamba sifa au kuwasifia wanawake ambao kutoka nao au faida au yaani sifa zao ambazo unaweza kuzielezea kwa mwanamke. Kwa hiyo hutakiwi kumwambia mwanamke kama uko naye katika ndoa ya kwamba ulikuwa unatoka na mwanamke fulani alikuwa na sifa hizi, hutakiwi kabisa, kwa sababu mwanamke anaweza akawa na hizo sifa, kwa hiyo hali hiyo ikamfanya akawa anajisikia vibaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya mambo matano hutakiwi kumwambia mwanamke kama upo katika ndoa. Nikumbushe, kama unahitaji kuweza kujifunza zaidi namna ya kuweza kufanya faragha kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali ya akili ya kufanya faragha, unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36 ili uweze kujifunza na pia unaweza kupata ushauri. Na kwa wale ambao wanahitaji kuweza kujifunza kwa video za staili za mapenzi, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36 na utapata maelekezo namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanicheki DM kuweza kupata hizi video ili uweze kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Asante, na naitwa Isaac Nkoyo. Lakini kumbuka unapata hiki kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Kama unahitaji kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kumpata mtu sahihi, hakikisha unapata hiki kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Unaweza kunicheki DM uweze kupata hiki kitabu. Asante na karibu.